Basi leo tumekuja kuwatembelea kidogo, kuwaona, kuona mazingira yenu ya shule, kwa sababu lengo niko na mkuu wenu wa wilaya na mkurugenzi, kwa lengo kuona kwamba nini baadaye tuboreshe nini mradi muweze kusoma vizuri. Sawa wanafunzi wangu, eh? Lakini kaona ni vyema nije kutembelea baadhi ya shule. Nimetembelea pale Itega, then nimeona nifike na hapa kuja kutembelea mazingira, kwa sababu nikijua wazi kwamba jiji la Dodoma miongoni mwa kazi wanaofanya tulielekeza kwamba ujenzi wa madarasa, maabara. Kwa leo hii sikupanga, ndio maana naona hata afisa elimu hapa hayupo, wala hata afisa elimu kata naye hayupo. Ni kwa sababu hii ilikuwa ni ziara ya kushtukiza kuja kuangalia uhalisia ulivyo. Kwa hiyo vizuri zaidi. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuangalia kama ujenzi wa madarasa unaendaje. Nimefurahia pale Itega, nimekuta madarasa matatu mawili matatu ya kisasa na ujenzi wa jengo la utawala, yote fedha za ndani. Nimeona jiji la Dodoma inafanya vizuri katika kuhakikisha inatumia fedha zake za ndani kujenga miundombinu. Na hapa ndio nimekuja hapa na kuangalia shule yenu. Kikubwa zaidi ni watake walimu mjitahidi sana kuendelea kufanya kazi kwa juhudi na maarifa kama ninavyoendelea kufanya hivi sasa. Na kwa sababu hapa mko walimu 48, imani yangu ni kwamba tukitumia vizuri nafasi yetu kama walimu kuwa train vizuri wa vijana, basi shule yetu inawezekana ni shule miongoni mwa shule zinafanya vizuri. Anza kampeni maalum ya kuhakikisha watoto wapate division 0. Ninaamini hata kama kutakuwepo watoto wataendelea kupata division, lakini mtapunguza idadi ya nini? Ya sifuri. Mimi natarajia kwamba kuona shule ya Itega na shule ya hapa mnashindana. Sijui kama ipi katika hizi mbili ipi ni bora zaidi. Manake kule nimeuliza nasema wale tunawapiga siku zote. Sasa kwa hiyo tunachotaka nini? Muhakikishe shule hizi zinafanya vizuri. Mkifanya vizuri manake ndio faraja kubwa sana. Kwanza kwa rais wetu, kwa sababu mnakumbuka kwamba ninatoa zaidi shilingi bilioni 23.86 kila mwezi kusaidia elimu bila nini? Malipo. Kwa hiyo anachotaka ni nini? Kwamba swala zima watoto wanafaulu, wanafanya vizuri, na mwisho wa siku ni kwamba waweze kuwa viongozi, waweze kuwa watendaji, waweze kuwa wafanyabiashara, waweze kuwa watu mbalimbali ambao watakuwa na dhamana kuhakikisha nchi hii inasonga mbele. Kule nimeona vyumba vitatu vya kisasa zaidi pamoja na jengo la utawala. Na hapa nimeona kuna vyumba viwili vinajengwa, lakini kuna ujenzi wa maabara unaoendelea, lakini hali kadhalika si muda mrefu ujenzi wa jengo la utawala utaanza. Jambo hili mimi limenipa faraja kubwa sababu ni halmashauri chache zinazothubutu kutoa fedha za ndani kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu kama ninavyofanya Dodoma. Kwa hiyo binafsi naomba nikiri wazi kwamba Dodoma mnafanya vizuri katika kusukuma maendeleo ya elimu vizuri. Tumehakikisha kujenga vyumba vya maabara na sehemu zingine tunajenga mabweni maeneo mbalimbali, kujenga vyumba madarasa, matundu ya vyoo na majengo ya utawala. Lengo ni kuboresha miundombinu, tupate mazingira mazuri ya kujifunzia na mazingira mazuri ya kufundishia. Kazi hii inaendelea vizuri. Lakini serikali iliamua kuajiri walimu, iliamua kuongeza walimu katika mamlaka ya serikali za mitaa. Na miongoni mwa eneo ambayo ilipata faida kubwa sana ni jiji la Dodoma. Shule hii tumeona tuna takriban walimu 48. Walimu 48 si haba, angalau ukilinganisha na huko nyuma tulikotoka. Sasa walimu 48 ina maana kwamba shule sasa inaweza ikasimamiwa vizuri. Inawezekana zikawa na changamoto za hapa na pale, huenda walimu wa sayansi hapa na pale huenda hawatoshelezi vya kutosha. Lakini walimu tulio nao kama tutawatumia vizuri ni walimu wa kutosha wa kufanya mapinduzi makubwa. Kumbukeni vijana wenzetu ambao wamemaliza si muda mrefu, vijana wa form 4, wale walikuwa ni vijana katika bachi ya kwanza walioanza na programu elimu bila malipo na wamemaliza programu elimu bila malipo. Manake walianza Januari 2016 na kumaliza mwaka huu 2019. Ndani ya miaka yao mingapi? Minne. Wamesoma katika mpango wa elimu bila malipo. Ninyi sasa ndio wanufaika wa moja kwa moja, manake mpango mmeukuta na mnaendelea nao. Imani yangu mtaenda kufanya vizuri. Lakini hata hivyo shule yetu bado haifanyi vizuri sana. Nimepata takwimu zaidi ya watoto katika wale vijana form 4 waliopita, zaidi ya watoto 80 walipata division 0. Hii haipendezi wala haifurahishi. Hatutegemei mtoto anaokuja hapa sekondari alafu akaondoka akapata division 0. Na gharama yake utaiona mara baada ya ukishaenda mtaani. Kwa hiyo kikubwa zaidi, tumieni muda wenu mzuri kuhakikisha kwamba mnajifunza vizuri masomo mnapokuwa shuleni. Watumieni vizuri walimu wenu. Bahati mbaya vijana wengi wanapokuwa shuleni concentration inakuwa ndogo sana. Muda wa kuzingatia masomo unakuwa mdogo.
Hata mkiwa katika group discussion kule majumbani na nini mnavyokaa, hakuna concentration. Mmepanga muda wa masaa 2 kujisomea, lakini muda wa concentration hauzidi dakika 15. Na wengine vijana wengine wamejiingiza katika vitendo vya uhasharati mapema sana. Jambo hilo hata watu wazima linawasumbua. Sembuse wewe mtoto mwanafunzi. Watu wazima na familia zao wengine mpaka wanagongwa na magari kwa ajili ya jambo hilo. Ukijiingiza katika jambo hilo, manake unatengeneza utaratibu wa kufeli mapema. Niseme ni marufuku watoto kujihusisha na mambo ya kimapenzi wakiwa shuleni. Ndio maana leo kesi za mimba zimeongezeka. Lakini hata kile kwa kibaya zaidi, kuna watoto wengi wa sekondari hivi sasa wanaambukizwa virusi vya ukimwi. Hilo ni jambo kubwa na ni hatari sana. Ninyi wanafunzi mna future kubwa sana mbele ya safari ya kuwa viongozi, kuwa watendaji na maeneo mbalimbali. Zingatieni swala zima la maadili yenu. Ni jambo la msingi kwenu ninyi, na mtakuwa mmethamini juhudi kubwa ya serikali na juhudi kubwa ya wazazi na viongozi wanaohakikisha kwamba wanatengeneza mazingira mazuri ya nyinyi kuweza kusoma. Niwatake wanafunzi, zingatieni masomo yenu, zingatieni muda wenu mliokuwepo hapa. Hayo mambo mengine mtayakuta mbele ya safari. Mtayakuta mbele ya safari. Sasa ni muda wenu wa nini? Wa kusoma. Kila mtu amwangalie mwenzake usoni. Nia yangu ni nini? Mujifunze masomo vizuri, baadaye muwe viongozi vizuri. Mheshimiwa Rais anawategemea sana. Ndio maana ameamua kutoa hizo fedha zote kwa ajili vijana wake waweze kusoma. Baada ya machache basi niwashukuru sana, niwatakie kila la heri na masomo yenu. Najua huu ni mwisho wa mwaka, niwatakie heri ya mwaka mpya unaokuja, lakini sikukuu hizi za Krismasi, lakini si muda mrefu sana tutaingia katika sikukuu yetu ya uhuru tarehe 9 Desemba, na mwaka huu itafanyikia kule mkoani Mwanza. Tuishi kwa amani, tuendelee kuombeana ili mradi kwamba mwaka huu uishe salama, tuingie mwaka mwingine 2020 tukiwa na nguvu za kutosha kwa ajili ya kupambana katika sekta ya elimu. Asante sana kunisikiliza.